Wa Benjamin Mkapa. Kabla ya kufika katika maamuzi ya Simba, tuanzie hapa. Umetafsiri vipi kile ambacho kimetokea katika uwanja wa Mkapa?
Mimi nilishaongea siku zote, ukikaa kishirikina shirikina tu basi mambo yako yataenda kishirikina shirikina. Mimi nilivyosikia lile swala nilistuka. Umeelewa? Kwa sababu kanuni na sheria, Simba wameenda na kanuni na sheria ambayo inasema, umeelewa, na timu yoyote ngeni inapokwenda kucheza mechi katika uwanja husika wanaruhusiwa wafanye mazoezi at least mara ngapi? Mara moja. Yaani isizidi mara moja katika uwanja husika wa mechi, especially muda unaofanana na ule, ili kwenda kuzoea hali ya uwanja na kuukagua uwanja una hali gani. Si umeelewa? Na ukiangalia hii mechi mwenyeji alikuwa Yanga. Sawa eh? Mechi ya kwanza mwenyeji alikuwa Simba. Mbona Yanga hakumzuia? Yanga alienda akafanya mazoezi, wakafanya match feeling, kila kitu, wakaruhusiwa. Mpaka siku ya mechi walienda wakafanya mpaka game feeling. Hakuna mtu alomzuia. Umeelewa? Sasa cha ajabu jana Simba anakwenda kutekeleza kanuni za CAF na FIFA. Yanga wanawazuia Simba wasiingie uwanjani. Tena mbaya zaidi wakitumia nini? Wakitumia vyombo vya sheria. Umeelewa? Sasa hii ikatoa hasira mpira wetu na ukubwa wa ligi yetu sasa hivi na ukubwa wa hivi vilabu. Sasa sijui inaleta taswira gani, kwa sababu wote know. Sawa eh? Yaani duniani kote, wale wa Tanzania wako nje ya nchi, wale watu wa nchi zingine, wote walikuwa wanakaa wanasubiria muda wa saa 1 kuangalia mechi ya dabi. Kwa sababu dabi yetu sasa hivi ina ukubwa uliokisiri. Ni dabi za, yani katika dabi 5 barani Afrika lazima Tanzania ipo, ni dabi mojawapo. Lakini sasa leo kinatokea kitu kama hichi. Hii ni mara ya pili inajitokeza. Mara ya kwanza mechi iliahirishwa, Yanga hakuleta timu. Umeelewa eh? Hakuleta timu. Dabi ikafanya nini? Ikaahirishwa. Na kanuni zikavungwa vungwa, Yanga hakufanywa kitu chochote. Ina maana angeshughulikiwa kipindi kile, haya yasingetokea. Lakini leo inakuja inajirudia tena. Kama ile ya kwanza watu walichukulia ni bahati mbaya, hii inajirudia tena. Mechi tena inakuwa hakuna, kwa sababu sasa Simba tunakuwa tumechoka kutokana na vituko vya mabwana jinsi vinafanya nini vinavyoendelea. Na ndio maana Simba tumeamua tusipeleke timu ili tuangalie TFF. Sawa eh? Umeelewa bwana, na bodi ya ligi wataichukulia hatua gani hawa waliohusika katika kuizuia Simba isifanye mazoezi kama kanuni inavyozungumza.
Nane, kwa maamuzi ya wekundu wa Msimbazi Simba kuto kupeleka timu uwanjani, unadhani ni maamuzi sahihi kama mashabiki lakini pia kama mwanamichezo?
Kutokana na ukiritimba unaoendelea, mimi nadhani kwa sababu viongozi wa Simba wanaelewa. Sawa eh? Kanuni na sheria. Sio, umeelewa eh? Kanuni na sheria zinasemaje? Kwamba timu inapozuiliwa kwenda kufanya mazoezi, sawa eh? Katika muda husika uliopangwa kuelekea kwenye mechi next day, nini kinafuata? Kwa hiyo wao wanajua sheria. Kwa hiyo sisi kama wanachama na mashabiki wa Simba tuko pamoja na viongozi wetu.
Unadhani ni kitu gani ambacho kimepelekea hatujazoea hali hii kutokea katika nchi ya Tanzania? Hatujawahi kuona kitu kama hiki, timu inazuiwa kuingia uwanjani kufanya mazoezi. Maybe kuna kitu ambacho kipo kinaendelea ndani ya carpet?
Mimi ndio maana watu wanatakiwa wanielewe ninapoongea kwamba dabi unaweza ukaizungumzia mara mbili, traditional dabi unaweza ukaizungumzia traditional, unaweza ukaizungumzia nini? Sawa, katika sayansi ya mpira. Sasa haya ni masuala ya tamaduni, umeelewa eh? Yaani tunadili sana na tamaduni kuliko uhalisia wa mpira. Ndio tatizo linajitokeza. Kwa sababu Yanga hawakuwa na sababu ya kuwazuia Simba, ina maana wao wako kitamaduni zaidi. Simba tuko kikanuni na katika sayansi ya mpira inazungumzaje. Lakini wenzetu wako kitamaduni zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo huu utamaduni ndio unaowapelekea wao, ndio maana mara leo wanaruka ukuta, mara leo wameingia huku. Umeona? Sasa hizi tamaduni wanazoziendekeza ndizo zinazowapelekea hata kupoteza baadhi ya mechi. Kwa mfano mechi na Azam, walitaka waruke ukuta wakazuiliwa, wakataka kuingia milango isiyokuwa sahihi, milango yote ikawa imepigwa nini? Imepigwa makomeo ya hatari. Wakaingia gate kuu, wakaenda wakafungwa, mechi na Tabora wakafungwa, matokeo yake wakauhama uwanja wa Azam. Hata kilichosababisha wahame uwanja wa Azam ni masuala ya kishirikina. Ina maana hawaruhusiwi kufanya vitu vya kishirikina. Ndicho kilichowapelekea wahame uwanja wa Azam, wahamie Azam Complex, kwa sababu uwanja wa Azam umefungwa kamera kila sehemu. Kwa hiyo kila kitu utakachokifanya kinaonekana, na hata mechi na Tabora alionekana mshabiki wa Yanga akiwa anafanya vitu vya ajabu ajabu.
Lakini mwisho wa siku wakaja wakapoteza mechi. Lakini sasa je, ukubwa wa timu na haya wanaoyafanya vinafanana? Ukubwa wa ligi yetu na hichi kinachoendelea kinafanana? Si umeelewa? Hadhi ya hivi vilabu, hadhi ya nchi yetu kwa sasa kimpira vinafanana na hivi vinavyoendelea? Sasa hapa ndio unakuta hata serikali inatakiwa iingilie kati haya masuala. Kwa sababu sasa hii inakuwa ni aibu kwa taifa, inayopata aibu hapa ni taifa. Leo taifa limepewa kuandaa mashindano ya AFCON. Tumepewa kwanza chani tuandae. Tumekuja tumepewa AFCON. Alafu ujinga unaoendelea ndo kama huu. Hivi hao wenye mpira wao huko wanatuchukuliaje sisi? Na hii mechi ni kubwa. Yaani hivi ninavyokuambia Musepe leo kajiandaa. Ikifika saa 1 Musepe lazima akae angalie hii mechi. Umeelewa? Lazima akae angalie hii mechi. Sasa je, leo anakuja anakuta taarifa kama hizi kwamba mechi hakuna. Alafu Simba amezuiliwa kuingia uwanjani kwenda kufanya mazoezi. Kwa hiyo wao wamechoka sasa kutokana na huu kilitimba unaoendelea katika ligi ya Tanzania. Tumezungumza swala la udhamini. Mdhamini mmoja anadhamini vilabu zaidi ya 6, 7, 8, 9. Lakini limefumbua macho. Kwa hiyo huyu mtu anaona kama hii ligi ameikamata yeye, anaendesha anavyotaka yeye, anafanya anavyotaka yeye. Kama vile hamna uongozi wa nini? Hakuna uongozi wa nini? Wa TFF haupo, haufanyi kazi yoyote. Au bodi ya ligi sasa ina kazi gani? Umeelewa? Kwa sababu wale walipotuzuia ilitakiwa viongozi sasa wanaohusika na uwanja na wanaohusika na hii ligi waje wawaambie waacheni ya watu waingie kufanya mazoezi kama sheria na kanuni zinavyotaka. Lakini hakuna ushirikiano aina yoyote. Viongozi wa Simba wamehangaika kutafuta ushirikiano, ushirikiano hakuna. Milango imefungwa, wamezuiliwa. Mwisho akaona kwa sababu za kiusalama ikabidi viongozi waitoe timu yetu wairudishe wapi? Wairudishe kambini. Lakini je, tunaupeleka wapi mpira wetu? Na mimi nilishaongea, tukitaka maendeleo ya hivi vilabu, hebu tuondoke kwenye uhalisia wa dabi kitradition, tuachane na hizi habari. Dabi ibakie kama nchini kwetu, nchi za wenzetu wanavyocheza. Leo Orlando Pirates na Kaizer Chiefs wakikutana kinapigwa, atakayefungwa biashara imeisha. Zamalek na nani na National Al wakikutana kinapigwa, wakimaliza hapo biashara imeisha. Maendeleo ya vilabu vyao hayahusiani kabisa na masuala ya matokeo ya dabi. Umeelewa? Manchester na Liverpool wakikutana kinapigwa. Yaani ndio mechi ilivyo. Mechi yailishwa kwa sababu maalum. Lakini sio vitu kama hivi vya kipumbavu ambavyo vinapelekea mpaka tunaenda kuharibu uhalisia wa nini? Wa ligi yetu.
Kuna athari yoyote ambayo mmeipata kama mashabiki wa Simba kutokana na hili ambalo limetokea?
Athari ni kubwa kwa sababu kwanza vipato vyetu sisi ni vigumu. Leo ushanunua tiketi ya shilingi 20,000 au 30,000. Hata huyo aliotoa 5,000 yake akanunua bado ni kubwa. Umeelewa? Bado ni kubwa. Kwa athari zipo sana kiuchumi, hata kiafya. Kwa sababu mtu mwingine unamueffect mpaka kiafya. Umeelewa? Watu wa Simba walikuwa wanajua leo tunaenda kufanya nini, kulipa kisasi.
Na mlikuwa mmejiandaa sawa sawa?
Umeelewa? Na tumejiandaa kisawasawa. Si umeona watu wote tuko vizuri, tuko tawini.
Na mlikuwa mnashinda hivi?
Mechi alikuwa Yanga anapotea na yote hii vituko vyote anavyovifanya anajua kabisa hii mechi sio yake. Umeelewa? Hana timu, sio tunaongea hivi kwamba ni ushirikina. Yanga timu hana. Yale yale aliyoongea GB 64, Yanga timu yao ni Kidevele Kiduka King Kimaraga. Yaani wanajua wamelukaluka kwenye mechi zao za GSM zishaisha. Sasa unaenda kukutana na watu ambao hapa kuna Simba, kuna Tabora, kuna Azam, wote bado hao. Wanamsubiria Yanga, hawa hawana udhamini wa GSM hawa. Na ukiangalia kiuhalisia ni kweli Yanga timu ambazo hazina udhamini wa GSM zinamsumbua. Ndio maana vituko vyote anajua kabisa uwezo wa kucheza na Simba hatuna kutokana na muunganiko wa Simba. Sawa, wewe angalia ile mechi ya kwanza. Simba haina muunganiko hapo. Ngoma umeiona ile. Mpaka Karoko kaingilia pambano kati, ndio Yanga anapata point 3. Sasa hii Simba iliungana hapo ina Mpanzu ndani. Hawa wamemkimbia Mpanzu. Ndio vituko vyote hivyo wanavyovifanya.
Unasema?
Wanamkimbia Mpanzu kwa sababu wanajua tukiwazuia Simba, tukivunja kanuni hii, Simba hatakubali kucheza hii mechi. Wamefanikiwa sasa.
Unataka kuniambia Mpanzu alikuwa na hamu sana na mechi hii?
Ala. Wachezaji wa Simba pamoja viongozi hawataki mechi ichezwe. Wachezaji wa Simba wanaitaka mechi, kocha mwenyewe anaitaka mechi. Sisi hatuna wasiwasi hata tuamshe usiku sisi. Yanga hatufungi sisi kwa timu tuliokuwa nayo. Sisi tuna timu.
Lakini hao wamekimbia mechi, ndio maana vituko vyote. Kwa sababu wewe unajua kabisa sheria na kanuni, Simba lazima akafanye mazoezi. Je, wewe ulikatazwa wakati wewe Simba mwenyeji wewe ulikatazwa? Wewe uliruhusiwa. Na asisingizie kwamba eti polisi ndio wamezuia Simba. Hapana, sio polisi, ni watu wa Yanga na makomando wao ndio waliozuia nini? Waliozuia Simba. Kwa sababu uwanja wao ni wa kwao, washakabidhiwa. Wao ndio wenyeji, ndio wanaandaa mechi. Umeelewa? Si umeelewa? Kwa hiyo wao wanajua kabisa kwamba hii mechi ina kitu gani. Umeelewa? Sasa ili kwa vuruga watu wa Simba waisusie mechi, ndio wameanza vituko kama hivi. Lakini wanajua kabisa kwamba hii mechi wao wanapotea.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba leo hamwendi uwanjani.
Kwa sababu mimi ninachojua, kama Yanga wangekuwa na uhakika na hii mechi, wao si ndio uwanja si wa kwao? Wao si una advantage zote. Tega sasa vitu vyako, si tuje tuingie tufanye mazoezi tuvichukue. Wewe unaogopa nini? Ina maana sisi tulikuwa tunaingia mule ndani na nguvu za kiungu, nguvu za kuteketeza madhabahu yote ya kishetani yalikuwa yanaenda kuteketea jana. Sisi tuna wachezaji mle ndani wanaijua Qur'ani, wanaijua Biblia, wanaijua dini. Kwa hiyo kaona kabisa huyu mwamba akiingia mitego yetu yote itafanya nini? Itabomoka. Na ataisusia mechi. Umeelewa? Ndio maana wakaenda kufanya vitu kama hivi. Kwa sababu sababu ya kuwazuia Simba wasiingie mle ndani ni ipi sasa? Na wakati sheria inazungumza Simba lazima aende akafanye mazoezi, wewe unamzuia kwa sababu ipi? Si umeelewa? Kwa hiyo sasa tunaupeleka wapi mpira wetu? Na tukitaka maendeleo ya hivi vilabu, hebu tuachane na haya masuala ya dabi. Huu uhalisia wa dabi. Umeelewa? Wao wametufunga mara 4, wanachoogopa nini? Sio wametufunga mara 4, unatuzuia ili iweje sasa? Sisi kibonde wako umetufunga mara 4, unachoogopa nini? Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja hao walijua kinachoenda kutokea uwanja wa Taifa kutokana na ukubwa wa timu ya Simba na benchi la ufundi la Simba. Kwa sababu benchi la ufundi lao ni dogo. Yule mwalimu alikuwa Singida na sio mwazibu. Umeelewa? Benchi la ufundi la Simba ni kubwa na ndio maana umeliona mpaka sasa hivi liko robo finali. Kwa hiyo wamejua kabisa hii mechi inaenda kuwa ngumu kwetu. Sasa ili isichezwe, tufanye vituko kama walivyofanya kipindi kile. Mechi, tamko la serikali limetoa kupitia TFF kwamba mechi isogezwe mbele kutoka saa ngapi? Saa 11 iende saa 1. Tukakubaliana vizuri saa 11 wao wamekuja wanafanya mazoezi. Wamefanya game feeling afu wao wamepanda gari wameondoka. Saa 1 wajaje. Kwa na hii nayo. Kwa hiyo kile walichokikwepa siku ile saa 1 ndicho walichokikimbia leo.
Nane, kama mashabiki wa Simba maliza na hili hapa. Mmepokeaje kuikosa dabi hii?
Sisi tumepokea kwa huzuni sana, ila tuna furaha kwa sababu uongozi wetu umeamua kitu cha busara. Tumechoka kuonewa. Hata kama wataamua TFF wawape pointi 3 Yanga, na wawape. Na sio mechi hii tu. Ikiwezekana tusicheze mechi zote zilizobaki. Umeelewa? Sisi tuko tayari, tumechoka. Mdhamini mmoja anadhamini vilabu zaidi ya 6 mpaka 7. Yaani mtu anacheza ligi ana uhakika wa kupata pointi zaidi ya 42 bila kutumia jasho. Yaani pointi 42 anapata bila kutumia jasho lolote, anaingia tu ana pretend anaondoka. Anaingia na pretend anachukua pointi 3 anaondoka. Na hili sio mimi ninayezungumza, aliyezungumza mwalimu wao kwamba Yanga hawapati game intensity, ndio maana wamefeli na MCH. Na huo ndio uhalisia. Yanga kama angekuwa anacheza ligi kihalali, yule MCH pale asingetoka. Wachezaji wangekuwa na intensity ya kuipambania timu. Lakini wachezaji wa Yanga hawana mbinu mbadala. Wakikosa jinsi gani ya kupata magoli ya haraka haraka, biashara yao imeisha. Tofauti na Simba. Simba sisi tushazoea. Maana tumebanwa na Pamba huku tunapambana tunapata pointi 3. Tumebanwa na Mashujaa mpaka dakika 94 tumepata pointi 3. Umeelewa? Kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya chochote kile ili tupate matokeo. Lakini wenzetu hiyo hawana, wao wamezoea dakika 10 wana goli 3. Dakika 20 wana goli 5. Umeelewa? Kwa hiyo ndio unakuta vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa uhalisia wa mpira unakuwa haupo kwao. Sasa hii ndio inapelekea kuleta matatizo aina mbalimbali. Leo watu wametoka Mwanza, watu wametoka Kigoma, watu wametoka Zanzibar, wengine wanatusumbua kwenye simu huku wanauliza tuje au tusije.
Lakini yote kwa sababu ya nini? Ya ujinga unaoendelea na nani? Unaoendelea na Yanga.
Nikushukuru sana.
Asante sana.